Anaambiwa, leo umetengeneza 7000, wacha nichukue 2K na kutumia 5000. Nataka uelewe hapo. Ni maneno anayoambiwa. Anaambiwa leo umetengeneza 7000, nimechukua 2000, nimekutumia 5000. Nyumbani ukimtumia mtu 5000 kila usiku ama kila asubuhi, kwake
ni pesa nyingi Eh.
sana. Kwa hivyo
na hivi na Collo, wako hapa wanakusikiliza, wako hapa wanakusikiliza, ndio maana habari ukiwapigia tena simu wanakataa kupokea, wanakusikia unasemaje, maswali na majibu yanatoka direct huko.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I don't have problem. Juu mi niko sure bet, alafu shosha hakuwa na viti hata ni jana vitu zilikuwa nje. Aya, hakuwa hata na meza, hakuwa na mattress. Alinunua na balance yenye nimeona alibaki nayo ni 68K. Sasa mi nashangaa tu na pia shosh 200 2000. Oh my God.
Asante. Haya, wacha tuendelee hivi, the same respectful way. So sasa hivi kwa hivyo mnagawana hela anazopata kule TikTok asilimia 50 kwa 50, si ni kweli?
Mm.
Shosho anapata 50,000 if it is 100, Shosho anapata 50, unapata 50, si ni kweli?
Mm.
Asante. So akiwa tap tap kule, akiwa live, umesema anaishi kilomita away ama kilometers away kutoka kwenu, si ni kweli?
Mm.
Labda ningependa kujua mnakuanga live pamoja na yeye ama unakuanga hapo?
Hapana, shosha anajua kutuma live. Mi nakwanga nimetoka hapo juu saa zingine hata inanipataga nalala.
Bado hujajibu swali. Kwa hivyo kila siku nakuanga na yeye kwa nyumba yake akiwa live.
Anakujanga hapa kwa sister yake.
Oh, ulisema ni sister ya shosho yako. Huyu shosho yako real yuko hai.
Mm.
Okay, yeye kama sister ya shosho yako, kwa hivyo kila siku usiku anakuja hapo.
Hata ni yeye anapiga. Leo naweza kuja. Namwambianga tulia. Shosha akujangi hiyo mboka kila siku.
Ndio, bado haujajibu, naomba ujibu tu. Akija live wakati wowote ama siku yote yule ako live anakujanga kwa huyo sis, anakuja kwenu sasa.
Mm.
Sawa. Ningependa uniambie kwa sababu maneno yanasemwa mengi, ile pesa shosho amewahi toa in a single withdrawal ni pesa ngapi? Ama wacha kutoa, amewahi pata in a single live match, live game ni pesa ngapi? Mingi kabisa umewahi toa ama ami si kutoa, umewahi ona M-Pesa TikTok balance after one game ama after one night game ni pesa ngapi?
Hiyo shosh ndo atawajibu.
No, no, no. Okay, wewe si, yeye hawezi tujibu kwa sababu ni wewe unatoa pesa kwa PayPal. Kwa hivyo unajua balance unatoa. Shusha atajibu.
Sasa Collo, wewe unatoanga unaendaga kuambia watu. Si wache tu polisi sasa wafanye shughuli zao. Wewe umeshaniuliza zako, umemaliza.
No, no, nani, Osiepa, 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 adwa ni
Acha mapolisi watakuja kufanya kazi zao. Pareni ya in be idonjo na ma
Oh, ok adonji, ing'e gima adwa ng'eyo ni usijam, wacha kujam. Kitu nataka kujua ni sikiza, sikiza, sikiza.
Injo uidwa miloru kod
Si, sikiza, usinipeleke hiyo barabara kwa sababu you know you and I tunakuanga na heshima. Si ni kweli? That is why unaona kuna vitu hata sikuulizi because of that respect. So ile nataka tu kujua ni umesema hujui the highest amount shosho amewahi make. Si ni kweli?
Sijui aje na nakuanga na simu.
Na kama unakuanga na simu, mbona usiniambie ni what is the highest amount amewahi make in one night?
Fanya aje? We wacha shosho. Si mapolisi watakuja. Wacha tutadili na mapolisi. Hizo sasa ni maswali za mapolisi sasa.
Oh.
Hizo wache tu polisi sasa. Please.
Okay. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kawaida.
Ah. Collo, wewe ndo ulishikwa juzi, sasa unaniambia nini? Acha tu na mimi.
Oh.
Wewe ndo ulishikwa juzi.
Okay. Haya, sawa, pole. Sitashikwa tena.
So, okay, wacha nikuulize swali lingine sasa apart from hiyo. Sawa sawa. So wewe
Mfanye ne pare ni wiya para nikech gigi tim niya we ng'ato mane alikuwa anakuja kuangalia vitu zenye Shosha amefanya juu hadi hata na regret mbona nilimtoa kwa kurokota. Saizi angekuwa shaamka ameenda kurokota mamiwa kwa barabara. Hiyo ndio kazi yenye Shosha alikuwa anafanya. Hebu kwanza ni connect na Shosha. Mimi nimechoka.
Shosha kwa wapi?
Wewe tulia.
Hello.
Hello.
Shosho, mambo?
Vizuri, mambo.
Poa sana, iriyo nade?
Ariyo maber.
An be ariyo maber dani, iluonga ni Collins.
In iriyo maber.
Eh, an iluonga ni Collins.
In e Collins?
Eh, an e Collins, an wuod Ugenya Siaya.
Eh.
Eh, atimo mos kuom gocho ni otieno sama kamae.
Ah, mano ber ok rach.
Erokamano. Koro
Eh, eh.
Akwayo mana ni awuoye kodi kaka ng'ama dayo kendo kaka ng'ama duong' na matin.
Eh.
Mondo atem ng'eyo achiel ariyo moko manitie kae.
Eh.
Nikech nitie weche moko mawinjo to ok gimora iwinjo.
Eh.
Koro akia ni kanyalo wacho Kiswahili bende nyalo bedo maber kodi.
In wuo awuoya an kiwuoyo ikelona story maber manyalo konya. Tago ma erokamano.
Erokamano.
Eh.
Okay, so
Eh.
Mimi nimekuwa rafiki yako, nimekuwa nikikuona ukifanya mchezo pale, ukifanya shughuli zako TikTok.
Eh.
Na nafurahia sana kwa sababu umekuwa ukifanya vitu za maana, as in unatuchekesha sisi kama wajukuu, si ni kweli?
Eh, atugo.
Lakini sasa umejua palipo na watu na palipo na fedha pia, palipo na pesa maneno hayakosekani. Onge, yani ok kos weche donge?
Ok iwuo awuoya gi dholuo.
Okay, sawa. Koro
Eh.
Guys, I will translate later. Koro weche moko bedo kae
Eh.
ni nyara Weche moko chendo nyara wende en osiepa.
Weche moko chendo kanyo. Weche moko chendo kanyo.
Eh.
Eh, nyara wendo en osiepi.
En osiepa to ok mora ka nyinge bedo marach.
Nyinge obiro marach e TikTok kanyo.
Ni itugo ma itugo ma iyudo go pesa cha.
Eh.
Ok en ok pesa duto biro iri, ni pesa duto ng'eny mar pesa dhi iri.
Pesa ok bina te.
Wachore ni ng'eny mar pesa gi ok bi iri, pesa dhi iri.
Eh. Koro pesa madhi ire kanyo ne machendo.
Koro shida wachore niya, ni in ng'ama duong' itiyo kodi otieno mangima ka itugo mboka pangale pangale pangale. To pesa either nus mar pesa ama pek mar pesa no en emoyudo.
Eh.
Koro mano e gima wang'o i dhano kaluwore kod jok machiwo wacho ni ok en gima ber.
Ni koro omaya.
Ni omayi.
To do omaya. To bende da yudo gik mantie go gi.
Okay, okipimna ni mokwongo en ang'o gang'o ma intie go ing'e ni ng'ato nyalo wacho ni Shosho amekuwa akifanya hii game for long, labda utuelezee ni ang'o gang'o ma in go so far.
An awuon kachako tugo kanyo.
Okay, ni chako tugo tarik adi dwe mane, maybe for purposes of clarification ni ulianza kucheza when?
Achako tugo dwe mar 11.
November.
Eh.
Tarehe ngapi?
Tarik ne wantiere kiche e kanisa kanyo. Mane en tarik 15.
15th November.
Eh, 15 dwe mar 11. Kane wan gi kiche mar nyimine. Eh, koro ema ne ayudo ka en gi gino otugo. Tadhi ire kanyo takoni to gima itugo ing'iyo ka miwuoyogo ni en ang'o? To koro adhi ire kanyo to okona ni aneno kaka ji wuoyo kanyo ayudo dayo moro. To wawuoyo gi dayono. Dayono ne wacho twende naro twende naro. Iwinja? Koro an wawacho kode twende naro no. Ma chieng'no ne en gotieno. Tayudo siling 50 kende, 500. 500 chieng'no kayudo kendo kiny gokinyi. Achako atemo dhi kanyo kendo gokinyi. Ma en tarik 16.
Okay, we more kapo koro iwacho ni tarik 15 November ema nichako tuge.
Eh, wachako tugo kanyo tarik 15.
To akwayo Sawa sawa.
15.
Sawa dana. To akwayi mondo apenji niya.
Eh.
Ni to ei tugo ma itugo ni dibedie ni pesa ma iseloso ing'eyo gift kaka tiyo, ing'eyo lion, gift mane ming'eyo? Ebu wachna gift ma ing'eyo.
Gik mang'eyo, an ang'eyo tugo, an.
That one is not Shosho ya Nyarawendo. In cash. Zingine zinaenda wapi? Akaniuliza kama singekuwa napata ningekuwa na hizi vitu niko nazo. I want us to understand something. Kabla nianze kuongea tu, wacha let me put to, kabla wengine watoke kwa hii live. Let me put it to your attention. Yule amezoea ufukara kwa sababu yule msichana amesema alikuwa mtu hoihahi, mlala hoi. Yule amezoea kutopata hela, akipata hela hata kama ni kidogo hawezi jua ni kidogo. Mnanielewa? Kulingana na yale nimesikia, kulingana na msichana na yeye, yule akijua, guys, whenever you are used to poverty, when you are given money, no matter how small it is, you cannot know it is small. She thinks sitting down saying mapangale mapangale, at the end of the day you get 10,000 out of whatever percentage. Hawezi jua ni kidogo. That is what is happening. Kabla tu nianze kuongelelea, I want to tell you what is happening. Ukizoea umaskini upate hela kidogo, hawezi jua ni kidogo. So Shosho Is not focusing on the larger portion. She feels comfortable na ile 10% anapewa. Sasa tunaelewana sasa? Are we now getting along on this story? Let me call them. Let me try and call them for the last time. Failure to which nitawaambia sasa what is there. Wacha nimpige mimi mwenyewe.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Sorry, the mobile subscriber.
Hello.
Umekata.
Shosho amelala?
Bado.
Aya, wacha tunaongea na Shosho.
Hello.
Dani.
Eh.
Simu ong'adore matin mos.
Eh.
Koro apenjo niya. Ni iwacho ni dine bed ni ok iyud gimoro dine ok inyiewo gigo ma in godo sani.
An awuon an asesandora. An awuon asesandora mang'eny. Chakruok na an nakwanyo akwanya niang' e ndara. Antiere gi masin kaendi mar dhok. A bang'e ka nakwanyo niang' e ndara, narundo masin kod dhiang'. Achiewo sa 9 8 otieno, adhi e ndara. Ma kata kibiro dalana ka ibiro yudo masin no, ochung' e liare ka. Koro bang'e, nyakwara no noneno na oruma. Tema norwakaga e TikTok kanyo. Kane an kod loan mana chulo mar chama.
Apenji, apenji,
Winja winja gik makonigo.
Mhm.
Winja winja gik makonigo. Iwinja?
Okay.
Iwinja?
Awinji.
Koro kibiro dalana ka ibiro yudo masin no endo, kata jogweng' ong'eyo sandruok mara. Koro kanya adonjo e TikTok mar tugo, asebedo maber kendo agone Nyasaye erokamano mosegola chandruok. Masino sani ok oti, dhera manarego go nguru notho komodho pi nguru. Iwinja? Koro wechegi atugo e TikTok kanyo ka nyakwara norwaka e TikTok atugo kanyo. Koro katugo aseng'iewo kom ka, aseloso ot ne an godo semi mane amuono go ngoro. Iwinja?
Awinji dana.
Eh. Odni namuone mag ongoro. Koro nyaka nya donjo e TikTok kanyo dwe mar 11 ma koni cha. Asemuone gi simiti, aomo kuoyo, amuono oda ni ma kata sani, kawuono ni, eka nowirna rangi ka e odni. Ma kata obedo ni kiny ibiro ka kiny, ibiro yudo kata ka rangi go pod ka luoko kata e dier ot. Kata gi kawuono. An awuon naninde pien dhiang' ema antiere go ka, sani an gi matres, onget, aninde kitanda. Iwinja? Koro obedo ni ne ok omiya pesa malong'o.
Apenji.
To an to naneno nomiya nikech de onge mago. Ne ok omiya malong'o, de ok atimo achiel ariyo adek, de ok ang'iewo kom maduong' ma gweng' wuoro gi mesa kanyakla gi matres gonget. Iwinja?
Awinji.
Koro inyalo timo matek kaka ija Siaya jaluo wadwa Inyalo biro nyaka ka dalana ka. Tibiro neno kaka an nyithinda nanyuolo nyathi 11, nyithindago notho te. Ma yowuoyi moweyo mon makiye an go ka. Jotergi ema antiere go dalana ka. An to nasebedo dhako moti aonge gi dichuo.
Aya, koro Dana apenji niya,
Iwinja? Eh.
Mos kuom ng'adi matin to apenjo niya.
Eh.
Ni ok ipimna ni to loan mane in kodo ne en loan mar pesa adi to loan no ne itimo kode ang'o?
Loan masechulo mana chulo ne en loan mar siling 50,000.
50,000.
Nikech ne an gi chama kuonde adek.
Oh, loan ne en 50,000.
Eh, loan.
Okay.
Naolo, tieni naolo ga pesa e grube. Eh? Kana akwanyo godo, akwanyo niang' tarego, arego nguru. Iwinja? Arego nguru. Bang'e awe rego nguru. Koro ema nyakwara norwaka TikTok kanyo. Koro nyaka nyorwaka TikTok dwe mar 11. Ma kawuono eka korka wan gi dwe mar 1.
Naambiwa leo umetengeneza 7000, wacha nichukue 2K na kutumia 5000. Nataka uelewe hapo. Ni maneno anayoambiwa. Anaambiwa leo umetengeneza 7000, nimechukua 2000, nimekutumia 5000. Nyumbani ukimtumia mtu 5000 kila usiku ama kila asubuhi, kwake nyingi sana.
ni pesa nyingi,
Kwa hivyo yule
na hivi na Collo wako hapa wanakusikiliza, wako hapa wanakusikiliza, ndio maana habari ukiwapigia tena simu wanakataa kupokea, wanakusikia unasemaje, maswali na majibu yanatoka direct huko. Haiwezi. Angalia namna tumetambulishwa nyumba ya Shosho. Congratulations. Na, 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 na. Umeiona ile nyumba imewekwa pale, tukiwaambia congratulations, kwenda kusikiliza tena ni nyumba ya pasta. Sasa ni mambo gani? Mbona wanatuchanganya? Tuko hapa kwa ajili ya huyu mama. Unajua hii chai Collo nishaitoa 2 weeks ago, niliongea kitu majirani kama mnakumbuka. Nikaambia ule Shosho kuna mambo yanafanyika chini ya maji. Nikawaeleza majirani nikatoroka. Unakuja kuniimbisha congratulations mimi na nyumba si ya kwako. Hebu mpigie tena.
Sijui kama atapokea simu kwa sababu yuko kwenye simu. Naambiwa yuko kwenye simu, namba busy. Sijui huenda wanazungumza na Shosho, wanamwambia jinsi na ambavyo atasema ama sijui hasa ni nini, lakini nina uhakika wako hapa wananisikiza wote, ikiwemo yule anayesemekana kumla naye hela. So
Imagine ingekuwa ni mama yako, mama yangu, dada yako. Usiku kucha Collo. Really?
Sincerely, si jambo la kufurahisha hata kidogo, kwa sababu umejua Shosho amesema na mdomo. Kama ni Shosho amesema yeye pesa anapewa naona ni mingi.
Ameridhika. Unajua kwa nini anasema hivyo Collo? Shosho ana uwezo wa kusema hivyo kwa sababu anajua kwamba hiyo akaunti ya Nyaruendo ikishaenda hatopata mtu mwingine wa kumsaidia kumpatia ile 2,000. So lazima atetee ugali wake. So hajui kwamba kuna watu wanambariki sana yeye, wanajua akaunti ni ya kwake. Unashaona? So lazima yeye kwa sasa hivi Shosho atakuwa upande wa huyo mama. Atakuwa 100%. Usitegemee atakuja hapa aseme si hapana. Hatutambui sisi wote, hatujui Shosho. Anamtambua yule.
Sikiza, sikiza la kustaajabisha mno, nataka uelewe. I want you guys, we all went to school. Allow me to speak in English for a purpose of clarification. There is something she has said that is an eye opener. Listen to this. Nilikuwa nikilipa loan. Listen, I want to put two statements. Nyarawendo amesema hivi, wakati Shosho alikuwa analipa loan, alikuwa ananipatia a quarter of what she has made kwa life. For instance, loan ilikuwa kama amemake 20,000 ananipea 5,000. Zingine anapeleka kwa loan, full stop. Shosho akakuja akasema nilikuwa nalipa loan na hii mchezo imenisaidia kulipa loan. Na la kushtua eti loan 50,000. Na mimi kuna wakati mmoja kwa muda fulani katika kikao kimoja niliona Shosho akitumiwa zawadi zinazozidi 100,000.
Collo, unasema hivyo, mimi nilichaji Lion juzi, nikaenda pale na makende yangu nikarusha Lion, Shosho akicheza nikaenjoy, nikakumbuka marehemu mama yangu Collo. Collo, nilimkumbuka mama yangu kaburini, nikasema Mungu, mama yangu alingekuwepo leo. Nikaingia nikachukua nikarichaji nikarusha mnyama. Kumbe kuna mtu anaitwa Nyakawendo, si Nyakawendo, kumbe ndo anatafuna pesa yangu.
Kuna yule anamgiftingi sana no, hata amenipigia simu akaniambia, "Collo, something is happening here. Kuna kitu inasemekana, hebu jua ukweli wake." Hata ndio imefanya nikapigia huyu. Ameniambia kwa usiku moja amewahi tumia Shosho gift worth 144,300 Kenya shillings akiconvert. Lakini yule dada eti alikuja kusema hapa hivi hajawahi pokea over 100,000 per night. So Shosho, kile ambacho kiko ni Shosho hakielewi maneno ya conversion ya hizi currency na pia Gift hajui.
Hajui.
Unanielewa? Hajui. Pale kuna ile kitu iko pale ni yeye ni kama anaambiwa, "Ah, Shosho, tumemaliza, umetengeneza 9000, nimechukua 3,000 nikakutumia 6000." Anatumiwa 6000. 6000 na mtu mwenye ako ushago na ni kila usiku, ni pesa mingi sana. Ndio maana Shosho anasema ameweza kusurvive na hiyo, anaona ni mingi. But in real sense tunajua yule msichana ana make over 100 or 80,000 per day.
Nilipiga jicho la kumanina, alikuwa amekaa pale kwenye kiti chake pale, nikaona Shosho, mtu anatuma game, ule mzungu alituma game, Shosho akiwa kule anacheza cheza, mimi nikataka kuangalia.
Kwa hivyo
Ghafla bin vu, nikaona kivuli cha mtu, kivuli cha nyuma kinakuja kikapokea ile game cha, nikasema hapa kuna kitu kinaendelea. Ghafla bin vu ilipoingia ile weli, vum, ikaingia pale ile weli ilivyoruka tu, nikaona Shosho anamwangalia kule, ule mwingine akafanya hivi. Nikaona mapangale.
Kile ambacho kitatusaidia kutatua hii maneno Yote ni vitu mbili.
polisi.
Ya kwanza, M-Pesa statement, na kama hawatatoa, kuna ukiwa na PayPal, kuna transaction history, withdrawal history. Okay? Na si ati watuonyeshe, mimi naweza edit, mimi ni mwizi, naweza edit a PayPal screenshot nikutumie. Tunataka mtu aende kule ama watu waende kule, maskari waende kule bila kukuwa compromise. Ubaya wa askari wa Kenya, watafika wapewe 20,000
Kidogo.
Wageuke waseme ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, lakini sisi tunajua ukweli sawa sawa, kwa sababu lazima kuwe na account ya PayPal tuone yenyewe kweli hajakuwa akipokea hela ya maana ni hizi tu, na kama amepewa 5000 yenyewe alimake 5000.
Mbali na PayPal, Collo, Collo, hapa TikTok hapa kuna sehemu ukiclick tu inakuletea risiti ya pesa yote ambayo unaitoa kuanzia 6 month.
November.
Na ukiangalia Shosho amesema kwamba ameingia last year November au October huko. So ukiangalia ukipiga 6 month ndio hii hapo. So tuna uwezo wa kupata statement kupitia hata TikTok yenyewe bila kwenda Safaricom, bila kwenda wapi, inakuletea kila kitu. Na Shosho kumbuka amesema kwamba watoto wake wote walikufa. Wote walikufa. So nataka kujiuliza hiyo loan ni ya nini kama sio uongo? Shosho hana hata stima ndani. Juzi Joka alirusha mavitu pale kama mwenda wazimu, akijua anamsaidia Shosho, kumbe anamsaidia inanyiwo Wendo, si Wendo, Nyaruwendo mwingine. This is so sad. Na Shosho yuko hapa, majirani hawezi kufanya chochote kitu, atamtetea yule ule dada kwa sababu
Na umejua ule uchungu uliopo majirani ni kwamba unapomwona yule Shosho usiku wa manane halali, anakoseshwa usingizi ili mtu atajirike.
Of course.
Mtu kama sisi. You understand? Ni mtu ambaye anapaswa kulala tangu saa 12 jioni aamke kesho ya saa 12.
Unasemaje Collo? Alitaka kuvunjika kiuno juzi usiku.
It is the torture. It is not even about money. Pesa huisha, hata huenda hata Nyarawendo wenyewe hata hana hizo hela, amekula ama ametumia vibaya na marafiki wenzake kwenye klabu, lakini the abuse and the torture, the abuse and the torture Shosho amewekwa. Hiyo ndio
72 years. 72 years inatumwa Lion anaambia ruka. Shosho aliruka nani Collo, ungelikuwa pale ungelia. Aliruka nusu avunjike mgongo. Ni malaika na Mungu walimuokoa tu wakamrudisha akininizwa mapangale.
Kiti kiliruka kule, nikashashoka kama nimepata nini, ni ugonjwa gani ghafla? Kumbe ni Nyarkwendo, kama Nyarkwendo ndio iko behind, anamwambia namna ya kuruka. Wewe Nyarkwendo, kama una uwezo, si uje uruke wewe basi. Ingelikuwa ni mama yako ungemfanyia hivi.
Ni jambo la kushangaza mno kwa sababu wakati mwingine ukiwa kwa hiyo live unaonaga ni kama Shosho anapata some directions, anaangalia. You guys know you went to school. Ukiwa kwa hiyo live unaonaga ni kama anaangalia mtu anamuongelesha from a certain angle. Mnanielewa?
Hapo sasa.
Kuna mtu huyu msichana amekuwa hapo. Sawa sawa? Amekuwa hapo, amekuwa hapo akimdirect, akimwambia fanya hivi, sema hivi. Mimi mwenyewe ni mtaalamu katika mambo ya wizi. Nimekuwa nikiona akifanya yale, ni kama mtu anamwambia "Fanya hivi," ni kama umejua ni mtu mkubwa, lazima lose focus kidogo amwangalie. So amna vile utasema tio sikwangi hapo, amekuwa hapo, anajua gift ngapi imeletwa, anajua nini imeingia, anamwambia ruka, fanya hivi, imba hivi na kadhalika, unaelewa hiyo? Sawa tu, yote kumi guys, kuweka yule mtu yule an elder katika ile situation, ring light 24/7, uso macho, kisha na maana kazi ni kuimba, kufanya ni inachokesha.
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 Badala ya kumwekea glucose, sikiza hapo sasa. Unajua Collo, siku zote tunajua glucose inaongeza nguvu, lakini anamdanganya, anamwambia eke chumvi kwenye ile jagi ya maji, eti chumvi inaongeza nguvu. Hivi ninavyoongea na wewe shosho, mgongo unamuuma, kunywa maji ya chumvi badala ya kwenda hata kumnunulia hata nani glucose aeke kwenye hayo maji. Usiku kuchwa ni maji, kunywa maji kidogo. Anapiga jagi ya mdomo, jagi ya maji yana chumvi, watu waenda kuyatesti.
Ni Nikimekuwa hata guys, even if you go to those bloggers utaona ni it is exhausting kuona yule ni niseme aje, anaruka analia mpaka sauti yenyewe inapotea, unaona, anapata instructions.
Atamuua.
Kwa hivyo huyu dada eti amelala pale kwenye kiti, kwenye kochi, anampa direction. After hapo anatoa hela, anachukua 99%, anamtumia 9%. Na umejua maskini anapopata kidogo anaona ni mingi, kwa hivyo yeye hajui 90% ama 99% imeenda kwingine.
And you are coming here as
Yeye kwa sababu umesikia alikuwa anaokota, anarogota miwa ama anaokota miwa kule kijijini, anaona ni kama ametoka katika ile maisha ya kuteseka ufukara, ako katika kiwango fulani.
Watu jamani, pia tukae sahihi, tuchunge manyanya zetu.
Yale ambaye haelewi ni kwamba ni unyanyasaji.
Planned. And let me tell you,
Hajui anything, anajua lion anaambiwa ni 4,000.
Collo, huwa nacheza game sometimes siku ya birthday yangu na siku za kawaida. Ni ngumu kuambia watu tap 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 tap, ni ngumu mpaka shingo inaweza kakatika ghafla. Na hapo hapo Collo, unapewa masharti ya kucheza, simama ucheze, unacheza mpaka unataka kukatika. Shosho na miaka 72 years anachezeshwa cha mkwale ndombolo ya solo mbele za watu pale, aki koko koko cha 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 cha, makaburi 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 makaburi. Si rahisi. Hata ingelikuwa ni mama yako, shangazi yako, ndugu yako, jamani, hauwezi kukubali anafanywa vitu kama hivyo. It is sad. Ala, time 3 time 3 time 3, anaongea mpaka watu wengine wanachanganikiwa. Pa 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 pa.
Hello. Hello. Shosho amelala tena.
Hebu weka loudspeaker kidogo, weka loudspeaker.
Akuje kwa shangwe na vigelegele na mpigo.
Ati?
Sawa.
Aya, umeona sasa, wako hapa.
Anasema ati wacha kesho polisi akuje kwa shangwe na vigelegele na mpigo.
Si nilikuambia wako hapa? Si nilikwambia wanamkochi? Nilikuja hapa nikwambia jicho la kumanina linanionyesha wako hapa, kila kinachoendelea wanachokujibu wamepangilia. Wamejuaje kama kuna polisi anakuja? Wako hapa Olundi. So hapa wameshaandaa fungu la 10 la kumpatia polisi.
Umejua guys, wacha sasa niseme. Umejua mimi nimemsikiza huyu Shosho akiongea ama kama ni yule ana act kwa niaba. Loan ya 50,000 one night match peke yake amelipa hiyo loan. One night tu. Hata hizo gift ziko kwa blogger akirundishwa gift, okay? Zawadi.
Lion yangu atailipa. Ngoja mashetani anipande.
La, sawa, saa hii sasa huyu demu ni kama anaona labda kuna hela anaweza fanya lolote lile, lakini wacha niwaambie guys, let me tell you something now.
Siku nataka niseme, lakini wacha niseme. Ile siku shosho atajua ukweli, mtu ataenda mchanue shosho, Lion ni 30,000. Siku moja akumbuke alipata Lion 4, Universe moja na Dragon sijui Fire 4. Aelezwe vizuri, apate kuna siku alitengeneza more than 100,000. Wacha niwaambie ukweli, atoe tu machozi kidogo hivi.
Lakini sasa nani hapo hapo nani Kolo hawezi kujua kwa chochote, tayari ameshazeeka. Age go Kolo 72 years.
Atry from Mara wende uko kwa hii live, nataka usikizi vizuri. Okay, yeah. Mimi nimelelewa ushago, wewe pia umelelewa ushago. I want to understand. Hakuna machozi mbaya kama machozi ya hawa wazee. Hawa unaona huyo shosho yako. Okay? Huyo shosho yako. Sawa sawa? Yeah.
Kuna eti ni shosho wenu, ni shosho yake ama ni wenu? Na sio shosho ya we Maria.
That is why unaweza tunataka sasa hata kujua.
Maria Kinyongi
Tunataka hata kujua ule shosho wa Thika ni nani. Tujue maslahi ya hawa wazee tunawaona TikTok hawalali, kuna yule ana benefit. Behind every shosho kuna a beneficiary.
Sasa But ule wa Thika ni tofauti na ushosho Nyarwendo, Nyarwa Wendo. Ule wa Thika mimi nahisi ule na akili zake timamu, hata ukiangalia content ambazo anaziposti ni yeye peke yake.
Lazima tujue kwa sababu kuna watu hata Nyarwendo wako hapa.
Na mbona wachezi wote siku hizi Kolo? Mbona ujiulizi hilo swali?
Umejua, wacha nikwambie. Nani angejua shosho anapewa 1 out of 10? Nani angejua?
Hapo sasa.
Nani anajua? Nani? Guys, oh, okay, I'm sorry gifters, I know right now maybe mnalia chooni ama kwenye pale kitandani. Pole. Lakini nani anajua ama nani angefikiria shosho anapewa 1 out of 10? Can you imagine? Shosho ametumiwa lion kama nne in one sitting, in one life kama yangu.
Na asubuhi anapewa 3K.
Mwishowe anaambiwa ile tuliweza kupata hata haonyeshwi, anaambiwa tu hebu nitoe. Umejua PayPal pia inakata kama 3,000, so ile tutapata ni 5,000. So 5,000, wacha nichukue 1,000 leo, mboka ni mbaya shosho, nimechukua 1,000, nimekutumia 4,000.
Ni 2K, amesema ni 2K anapewaga.
Ama 2,000. Aliye ushago, yule aliye kule kijijini, ukimpa hata 2,000 kila usiku ni pesa mingi sana. Kwa hivyo yeye hajui, na umesikia akiniambia yeye anaona ni kama maisha yake imebadilika. Kwa sababu ni hela ambazo yeye mwenyewe hajawahi yaguza. Namba 2, hajawahi kuiguza hata 5,000 kwa usiku moja, na hii ni kitu anafanya kila siku kila siku. The problem is this, yule msichana ana benefit.
Tunajua
Number 2, ningetaka sana, najua Don Gray amempigia ama kuna mtu amempigia kumwambia Ndikolo na anakuhoji. Nilitaka kujua sana, kuna yule msichana anaitwa Zuchu.
Huyo.
Zuchu, Zuchu, sijui Zuchu mimi Zuchu ule, mnajua Zuchu. Zuchu alienda wapi? Nini hasa ilifanyika? Kwa sababu linalotufikia ni kwamba kuna wale wahisani ama yule mhisani alituma fedha kiasi fulani kusaidia yule dada, ipelekwe shule, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Ilikuja ikageuka kwamba hizo fedha hazikumfikia mwathiriwa.
Si nilikwambia ni mwizi. Nani Kolo, usifikie hata mbali. Angalia, ukiangalia hiyo issue ya Zuchu, Zuchu amepandishwa hapo juu akaongea na si ni mama yake ule Zuchu au ni nani ule, akazungumza ukweli wa mambo yote, namna huyo account mwenye account ya Nyarwendo ilikuwa ni ya Zuchu, huyo Zuchu wa Kenya huyu, namna alitapeliwa, namna hakupewa haki yake. Amezungumza kwa uchungu mpaka mimi kama mzazi nimesikia kifua kinawaka moto Kolo, yani ni uchungu. Imagine huyu na Nyarwendo ana uwezo wa kumkochi mpaka mama mtu mzima 72 years akaongea Kifaransa bila kwenda shule. So, itakuonyesha ni kiasi gani huyu msichana ni mwizi.
Ni mwizi. Kuna muda ambao nilikuwa nashangaa Shosho anaongea Kifaransa kwa background. Kuna mtu anamwambia ça va, comment ça va, comment ça va. Najiuliza comment ça va na Shosho ni wapi na wapi? So ina maana huyu Nyaruendo mwenye hiyo akaunti ni mwizi ambaye amefika chuo kikuu, anajua anachokifanya. Naomba uchukue mic.
Na umejua kabla nimpe baby girl, baby girl, naomba uzungumze kidogo.
Haya, habari zenyu. Sasa huyu msichana nya jina hiyo ingine ambayo siwezi kupronounce, nataka kumwambia kama uko hapa unanisikiliza, nimesikia ukiambia Kolo ati mapolisi wakuje na shangwe na vigelegele kesho. Just so you know, kutoka hii story ianze, nimekuwa in communication with someone from the State Department for Social Protection and Senior Citizens Affair, na hii story inafuatililiwa, so weka hapo ukijua kesho utatembelewa, na sio na polisi peke yake. Kuna watu wako na a lot of information about what's going on. So that's all I wanted to say. Lakini hii story mi naifuatililia chini ya maji and I'll make sure that justice is served and it will be served by hata wacha hata mapolisi hata wakichukua 20K, it's okay, haina shida. Hiyo department itafanya job yake, na nimeenda. Thank you.
Thank you, baby girl. Yeah, kwa sababu guys, inahuzunisha, you know, kutumia an elderly woman like that. Na ndio maana wakati mwingine unaona huyu shosho apigangi story, asemangi kuhusu yeye, hata na niko sure kuna mtu anajua anaitwa nani. Kuna mtu anajua majina yote ya shosho?
Yaani leo ilikuwa hivi, nani Kolo alivyoleta tu kwa kamera, hajui kinachoendelea, hajui kuna kikao kimeumana. Yeye ameingia tu kwa kamera tu mapanga le tukaambia Shosho, punguza mood, hakuna cha mapanga le wala majembe, tunaomba utulie chini, tuna mahojiano. Akaendelea mapanga le mpaka ule demu alipomwambia tulia, kuna mambo, akajua ah, kumbe ni kikao. Ina maana ule shosho akiona kamera tu ni mambo yanayokuja ni mapangale, najua ni mboka. Yani amemkochi kisaikolojia, unajua akili ya chukua mic.
Amewekwa kiasi kwamba I'm trying to, okay, let me ask you a very point blank question. Nani anajua shosho anaitwa nani? What is her name? Ni mtu anapokuja kwa akiona tu kamera na ring light ni mapanga le mapanga. Ni mtu amefundishwa, ameambiwa usizungumzie chochote, zungumza tu mapanga le mapanga le na term 3 term 3 term 3. That is what we call, I don't know, is it mental or emotional manipulation? I don't know what type of manipulation is that.
Akili imeruka, unasikia makaburi, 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 makaburi. Sasa na huyu anamfundisha mambo ya makaburi, unamfundisha kitu gani makaburi? Comes to pa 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 pa.
Amekuwa brain, exactly. Amekuwa brainwashed kwa sababu unashindwa. Ni mtu sijawahi msikia akiongelelea chochote. Guys, let us be open honest. Hatumtetei yoyote yule, lakini wacha tuzungumzie ukweli. Nani anamjua jina lake? Nani anamjua yuaitwa nani? Hamna hata yule anajua anakaa wapi. Ni mtu akifungua kamera term 3 term 3 term 2 term 2. Akimaliza kamera live ina end all of a sudden. Live ended. Unashindwa ni nini? Live ina end tu ni kama pam, live ended. Unaona? Ni mtu amekuwa akimwambia hataki waongelelee chochote. Sawa sawa? Yeah. Ni mtu it is called coaching. Amekochiwa. Sawa sawa? Hajui anasimamia wapi, hajui hata kama simu imezima, hajui anything kama TikTok imehang, hajui hata kama hana data, hajui hata kama watu hawamsikii, hajui.
Okay. Ndio hiyo manipulation and abuse tena. Ina maana kochiwa vibaya. Na mimi nilihisi kwanza, unajua kuna kipindi kingine alikuja pale jicho limevimba. Wakawa wanamuuliza ni nini, akaambia hakulala vizuri, alikuwa amechoka jana. So nikaangalia ni kiasi gani usiku kucha 72 years umekaa kwenye kiti. Mara unarushwa, unakaa, unarushwa, unapewa maji ya chumvi, majirani.
Unajua, wacha nikuelezee kwa nini. Umejua, unapotumia ring light, guys, you those who went to school, when you subject a lot of light towards the pupil of your eye, okay? Or inaitwa nini kule nyuma ya macho inaitwa nini? Rect what? Rectilinear or something, I don't know. Wale walisoma. Uki subject a lot of eyes, a lot of light kwa macho, the back part of the eye haiwezi absorb light yote. Retina, exactly. Retina. The retina absorbs light. That is the purpose. Haiwezi absorb light mingi at a go. Ndio maana unaonanga hapa wakati mwingine mtu kama hata for instance mnaonanga Nyakwar Janeko anafuranga macho asubuhi mpaka inavimba kabisa, anasema ni ring light. Is because of extreme exposure of the eye to a lot of light. Unaona? So ile siku anakuja asubuhi, okay, anapata ameangalia Sara term 3, focusing term 3, term 3, term 3, na huu mwangaza wote unaumiza macho. Okay? So wale wenye wanafanya ile kazi ya social whatever affairs, those are the things watakuwa wana consider. Okay? Exposure ni kama kutumia mtu mkubwa. Okay? Elderly abuse or elder abuse. Mnanielewa? Number two, unamweka hapo mpaka asubuhi, wakati mwingine hata halali, keshowe anafaa aende shambani, aende vitu zingine. Ni torture. Ni torture, guys. Ni torture. Na imagine kama hamngegundua, huyu dada angeendesha gari, angenunua gari lake, ajenge nyumba lake, afanye shughuli zake na hizi hela. Shosho na yeye pia habaki kule kule term 2, term 2, term 2 mpaka afe. Unanielewa?
Mboka kalas kaput.
Msingeongea, can you guys think of what could have happened maybe this year? Because huyo shosho kusema ukweli hata Mwiti hangemfikia. Cindy alikuwa analia mpaka balloon kwa mapua, lakini shosho ni moto ya kuotea mbali. Shosho alikuwa ni moto ya kuotea mbali. Cindy alijaribu akatoroka. Mwiti alijaribu akaona mapangali. Ni mtu alikuwa na nyota kwa njia fulani, na nyota ilikuwa hivi. Umejua wale wanajua gifting how it works. Okay? Gifters are normally carried away by three things. Number one, sympathy. Number two, surrounding, that is the living condition and the living standards of these people. Number three, okay, the tactical approach. Anakutumia aje? So hiyo wimbo yake na hiyo umri wake na pia kukaa kwake awake sana. Umejua kule Amerikani mnapolala sasa wao ndio wameamka. So wakati mwingine unapata wako live 3 4 am, wale wametoka kazini, wakimwona hivyo wanasema huyu ni kama amekosa kitu fulani. Sawa sawa, kuna kitu fulani kinamsumbua maishani, wacha nimsaidie. Okay, wanamsaidia. Okay, kumbe yule mwingine yuko mboka, amelala hapo kando ya shosho, kazi ni maybe kuchat na mpenziwe ama kuscroll TikTok videos, akiangalia nini imetumwa, aha, Lion, okay, nini imetumwa. After hapo anaangalia nini amount, anaambia shosho tumepata 7000, tumepata 7000, wacha nichukua 2000 nikutumia 5000. What type of a human being is that?
Tumemuuliza tu shosho, watoto wako wako wapi? Akasema watoto 11 wote walikufa. Is it true? 11 wote wamekufa, amebaki peke yake.
Na badala ya kunyenyekea, umesikia venye amesema? Eti maaskari kesho waende kwa shangwe na nderemo.
Si ndo mipangilio ishakuwa mipangilio, but tunachojua ni kwamba hapa mambo yameharibika, mboka imeshakuwa kaputi hapa. Jirani ni kukuta ukituma roses huko utaniambia unamtumia nani? Nenda kanunue sukari watu wa kwenu. Mimi mwenyewe hapa nasikia makende nataka kunipasuka. Lion yangu nilituma nikaona shosho anashangilia nikasema alhamdulillah. Kumbe nimeenda kufungua duka Nakuru la usho la u binti. Kweli? Wewe dada, kama uko hapa tunakutumia nyuki au unafumulia kuoe, utachagua
Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kuhuzunisha. Alafu anapigia shosho namwambia usiseme hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. That is a very bad thing. Kwa sababu badala hata ujaribu kuimprove maisha ya huyu shosho, hizi hela ni mingi guys, TikTok gifts ni pesa mingi. Kwanza shosho alikuwa kwa ranking 24/7, hakatwi chochote kwenye gifti. Akicheza game apate 1 million coins, pesa lake kitakaribia takrimu 1 million itakaribia. Mnanielewa? Ukiwa kwa ranking ukipewa 500,000 coins you will get almost 400,000 and above. Haukatwi, haukatwi kamwe. Sisi wengine wenye tu kwa ranking tunakatwa, lakini ukiwa kwa ranking haukatwi. Pesa inakaribia The number of won, the number of coins. Mnanielewa? Mnaweza uliza wale wachezaji shupavu, watawaambia. Haukatwi kamwe. Ndio maana mnaambiwangwa baadhi ya hawa wachezaji ni mamillionaires, kwa sababu kama mtu unaona live yake kuna match yake ametumia lion kama 10, as in akona kama 100 to 200,000 coins. Vile vile kifedha, kihela atapata 180,000 na, unanielewa? TikTok itatoa tu ile portion yake ya transaction. Hawatoangi pesa mingi ukiwa na rank, ukiwa kwa ranking. Ukiwa kwa ranking hawatoi pesa mingi. So ukipata mtu like amecheza match kama birthday match, amepata pesa kama 1.2 million coins ama 1 million coins, vile vile kifedha atakaribia 900,000 to 1 million. Okay, that is how it works. That is the truth that they cannot tell you. Sawa sawa, yeah. So wengi wanapatanga hela. So huyu dada amekuwa akitengeneza hela na huyu shosho, okay, in the name of shosho haelewi. Shosho, guys, kufundishwa TikTok how it works ni ngumu. Hawaelewangi venye nafanya kazi. Kama mimi nimekuwa na tatizo kuelewa hata jinsi na ambavyo hizi fedha zinahesabika ama hizi coins zinahesabika. Sembuse shosho hawezi elewa. So yeye anaambiwa, hey, tam tu, tam tu, tam tu, tam tu, tam tu, anachoka anapata 5000. 5000 na aliye nyumbani ni pesa mingi. Ndio maana shosho amesema yeye anaona maisha yake iko salama, imebadilika. Imebadilika kwa sababu 5000 per night is a lot of money. Wakati mwingine gifters wamechangamuka wakatuma kitu kama 500,000 coins. Okay? Huyu dada atachomoa kule 400,000. Mengine yote atapea shosho 5000 per night. Mnanielewa? So she's rich. Ni mtu ako na hela zake. Because mimi nimekuwa kwa hizo live, shosho ana gift kwanza wakicheza na Muitie Masindi. Anapatanga pesa mingi, coins mingi sana, pesa mingi sana. Unanielewa? So unapata ako na fedha, ako na hela. Huyu dem anajificha, anatoa kitu kama 200,000 kwa PayPal. Okay? Inamfikia kule, anaambia shosho, leo wamejaribu, leo tumetengeneza 10,000 ama 20,000. Shosho anamwambia sawa basi. Shosho hana haja na hela, anasema chukua 10 unipe 10. Kile hajui ni kwamba amefanya nini? Amepokonywa hela. Pesa imetoka kitu kama 200,000, lakini ameambiwa ni 20,000. Okay? Yeah. So anaambiwa chukua 10 unipe 10. Huyu dada anaomoka. That is what has been happening and that is what has raised eyebrows. Sawa sawa. Shosho haelewi because hata shosho nikimwambia shosho uko TikTok, tam tu, tam tu, hajui kama ako guest, hajui ako wapi, hajui nini inaendelea, hajui ni nini. She doesn't know anything. Anajua tu tam tu, tam tu, tam, tap, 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 tap. And that is the issue. So for those who are gonna investigate this issue, yeah, there are a lot of things that you're gonna touch on. Sawa sawa. Ni mbaya. Ni dhuluma. Ni dhuluma. Ni dhuluma sana. Kiafya, kiumri, okay? Yeah. Sawa sawa. It is a content you cannot understand. Those who are joining live at this time, please. Tumeongea mpaka na shosho, tumeongea mpaka na Uda. Kwa hivyo kama umetoka Facebook, rudi kule, you type amen kwa picha za Mungu. Don't skip without typing amen. Okay? Yeah. Kisha People you may know.
Collo. Collo, ngoja nikafenti. Najisikia kufenti, nina hasira. Asante kuwepo hapa majirani, poleni sana, tutakutana kesho. Collo, endelea kuongea nao, wajuze watu wajue ukweli. Mimi kila nikikumbuka lion yangu, kichwa kinaniuma. Collo, kwa heri, Mungu akubariki.
Kidogo jirani, ni nini ilifanya hasa ukamtumia yule shosho lion?
Nilimkumbuka mama yangu marehemu, nikasema basi ngoja nimbariki ushosho. Kumbe kuna mwizi anachukua lion yangu.
Pole, pole. Nyinyi ndio wale hamgiftingi watu kama Collo. Murambwe na setani. Murambwe mkundu. Si nyinyi hamgiftingi Collo, hamgiftingi watu wadogo. Una gift shosho mwenye hata hujui. Rambwa. Kikurambe sawa sawa. Nyara wenda kwa guest. I'm I'm informed Nyarawendo ako kwa guest. Wacha nimlete aseme moja mbili tatu. Sawa sawa. Comment section, if you misbehave, I turn off this. Sawa sawa. Yeah, if you misbehave, I turn off comments. Wacha tumsikize. Mtaniwia radhi nimuulize maswali kama atakubali, vile vile nizungumze naye kama atakubali. Comment section mkimtusi, I turn off comments. Sawa sawa, kwa sababu tunajaribu kumsaidia hasa yule shosho, pia tunajaribu kumsaidia. Asanteni. Nyarawendo, mambo?
Poa.
Uko salama?
Salama.
Haya, so nimezungumza nawe kwa simu, tumesema moja mbili, kuna how do we say sorry in Kiswahili?
Sasa Nyinyi mnafuatilia hiyo mastori.
Pole.
Mwenye sahi angekuwa anafuatilia story, mwenye ako sure angekuwa anafuatilia story ni Auka. Umetoa ngapi? Auka ndo sasa saizi mimi ndo naweza mjibu vitu vile inafaa. Auka ndo akiweza tumana, Auka ndo amegift Shosho kwa hii nini yote.
So,
Patia Shosho simu, nataka kumtumia lion aingie job.
So ni Auka peke yake amekuwa na gift Auka.
Nyarawendo, ambia Shosho afungue live.
Bosskhan hajaituma lion, singekuwa imepostiwa.
Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo tuende pole pole tafadhali. Prime Minister, with all due respect. Kwa hivyo
Lakini hii chai inafanya, hii chai mpaka kichwa imeniuma leo. Hii chai ni ya uongo, kila mtu anakuja na uongo mpaka kichwa imeniuma.
Nyarawendo, Nyarawendo, Nyarawendo. Okay, kama ni Auka peke yake amekuwa akimgift. Unaweza pea watu.
We Bosskhan hujaituma wewe.
Nyarawendo, usipige nduru. Bosskhan ako na followers, atatuma tu pap, hiyo account yako izimwe permanently. So usipige nduru.
We na wewe unapenda kujifanya na wewe siku yenye ulikuwa unachangua 500, nani alikuwa anaingia ndani akiuliza ati nini nini? Wacha tu, wachanga we Angisi, we wachanga wivu. Wacha nikwambie, wivu itakuja kuwaua.
Hakuna wivu iko hapa.
Wivu itakuja kuwaua hapa.
Fanya aje?
Sasa mkikuja na mkuje muangalie.
Wacha You don't need to be in this life. Kama ni hata ukashukenya, I'm sorry. Kama ni hivyo, you don't need to be in this life because mimi, my friend, mimi huwezi kuja kuonyesha vibaya. Okay? Yeah, mwanamke ni yangu venye nafikiria kwanza. A woman don't talk to me like that. Even my mother hanishautiangi. So na hiyo wivu yako na nini, kaa chini. If you think you are here to impress us, then kaa chini. Siko hivyo? Yeah. Si uko na hela? Unaona venye unaongea? Sawa. Unaona venye unaongea? Mimi mwenyewe huyo mtu nasema mimi mwenyewe nikiamua sasa kesho ulale ndani, I swear with my grandmother's grave. Unaweza wekwa ndani na hadi ukue kwa TikTok, ukue kwa Citizen TV. So wacha kupa, ujui who is watching. You don't know who is watching here. You don't know who is watching here. I expected even to humble. Nilikuwa nafikiria hata umesoma ukuje hapa ujaribu kunyenyekea. Haya. You don't know who is watching. Everybody is having a different opinion. Kuna watu wameumwa sana. You don't know who is watching. Haya. Yes, Auka.
Collo, I think even if, well, we all need, we have questions and all that, but threats and intimidation is not should ati oh, tutaenda na account yako.
No, Auka, Prime Minister, let me drop your ass first.
Hata tuende na
Auka, Auka.
Huwezi kuja
We Auka, Auka, subiri.
Auka, Kuniongelesha matope.
We subiri. Collo, subiri kidogo.
Please.
Nimegundua kitu kimoja hapa. Hauoni kwamba huyu Nyaruwendo au Nyarukwendo amekuja na Auka pamoja? Auka.
Ambieni Auka asikuje kuniongelesha matope.
Subiri, Collo, usinipatie maiki kabla sijashuka. Unajua mimi nataka kwenda kufaint. Auka, unajua kwa nini anamsupport Nyaruwendo right now? Kwa sababu msema kweli, mpenzi wa Mungu, ni kwa sababu hii kesi imepelekwa kwa Lady J. Mwisho wa siku sasa yupo kwa ajili ya kupingana Lady J. Content zenu za makoti mbishane nyewe kwa wenyewe, lakini pesa za wenyewe zinazoibiwa hapa kwa mtandao zinaibiwa kwa kumsaidia Shosho. Sawa, lakini Shosho haimsaidii, inamsaidia mtu mwingine.
Tunajua ukaa hapa unapigana vita na Lady J kutokana na hiyo koti yake, lakini vitu vingine vya upumbavu si namna gani, tokeni hapa na nimeenda. Mnitaje nirudi hapa we.
You know, Auka, we are trying to We are trying to
Ukweli usemwe. Mnapigana vita kwa sababu ya wewe makoti yenu, lakini hamwangalii ni pesa za watu kiasi gani ambazo zimepotea.
Yes.
Goka goka, nimeshuka.
Sawa Auka, we will respect you, lakini usikuje hapa na sided opinion hapo, na alafu usiniongeleshe venye nafikiria. My friend, you can be in the US but I'm in Kenya. Usiniongeleshe venye nafikiria. We love you so much. Okay? We love you so much. But don't come here with a sided opinion. This is a matter of public interest. Kuna mtu ametumia hela zake, kuna mtu ametumia pesa zake akifikiri anasaidia shosho. Kusikiza hii kitu is very disappointing, is very heartbreaking. Hawezi kuja hapa na sided opinion.
Collo, mbona nisimalize kumaliza my whatever I was saying? We all want questions, we all want answers, but nimesema kutumia threat ama kumwambia ati nini nini is not part of it. Why can't we just, you know, and Bosskhan, I can't argue with you. There's nothing naweza kukujibu Lady J, but I'm so busy doing my own things, Collo, and you know it. Naona what I was saying is badala you Bosskhan atatuma watu akaunti yako iende, why can't we just be sober enough, questions zenye uko nazo upate majibu? That is it. Threats haziwezi saidia. That is what I said.
Okay, so what is you are removed by Bosskhan. Bosskhan removed you. You are forgetting Bosskhan is a moderator here. Wow. Mapangale. Hiyo inaitwanga mapangale. But okay, why are you siding with the lady? If I'm not wrong. Why are you siding with the lady? Maybe I'm just asking.
Nyar Awendo, Nyar Awendo, wewe nakusikiliza na ujue nakusikiliza kwa umakini sana. Venye tu Collins amesema, ujui nani anasikiliza hii live. Chunga sana, chunga sana, endelea. Collins, nilikuwa tu nataka kuambia huyo mama hivyo, akuwe very careful kenye anasema hapa kwa any platform namfuata na ujui ni nani ako kwa government. Wacha polisi, hata tuongee story ya polisi, ujui nani anasikiliza kenye ina happen hapa. So we chunga sana, we ujue kuna there's a department in the Kenyan government that protects elderly people and senior citizens, na kuna watu wako kwa hiyo ofisi na watafanya hii kazi. So Nyar Awendo, I'm warning you na kuwarn saa hii, chunga whatever you say, it will be used against you. So hiyo kiburi yenye umekuja nao hapo umesema na kenye umesema ati mapolisi watakuja kesho na shangwe na vigelegele, wewe ndio utajua kuna watu wengine wenye wakubwa kuliko mapolisi. Huo shosho venye umemfanya wewe.
The problem is this. Let me tell you, baby girl. Wacha niseme kitu kweli hamtaki kuambiwa. She has received a call from people like Auka. They have convinced her there's nothing that is going to happen. You know, hawezi kuwa anaongea hivyo. Ashapokea simu from people like Auka.
It's okay. Haina shida, Collins. You know some of us tunakuanga huku kwa TikTok but tunakuanga chini ya maji. Hauwezi jua ni nani ako hapo anasikiliza. Young lady, Miss Nyar Awendo, ebu ni mark page vizuri. Mimi na wewe, I'll make sure. Hata sio mapolisi wanakuja, wewe jua
Ile kuna watu wanampigia simu, kuna watu wameshampigia akina Auka, akina Don Gray. There are people who already called her.
Hapana, hata sio kumchanua. Kuna mtu anasema hapa kwa comment section ati nisimchanue. This is not funny. Hii kitu sio funny. This is not a funny thing. Hii story nimefuatilia from morning until now. And there's a lot of lies that has been told. Lakini mimi na wewe. Thank you.
So it is bad, guys, it is bad. It is bad because hakuna mtu anatishia. Guys, you know, mimi napendanga a society where people call out a mistake and then we see what we can do as a group.
Si ni kweli? I love a society where we agree, first of all, there's a mistake done, correct? Then secondly, we come back to hizi vitu kama hizi sasa. Sipendi society, and that is why I don't like a filthy human being called Lady Jacqueline on this platform. Ni watu wanafunika mabaya. They don't want to call out the problem as it should. They tend to sugarcoat it. They coat it with some very useless substances. I like it when huyu dada amefanya makosa kumtumia huyu ajusa kupata hela. It is wrong. Okay? It is wrong. Even by the law, it is wrong. It is wrong. Then two, from there, sasa ndio tunafanya vitu zingine. We agree, hapa kuna makosa, Collo hapa iko hivi. Unaona? You cannot use a poor person, you cannot be exploiting a poor person. Sawa sawa. Let us agree in the most sober discussion. Tusikue hapa na sijui, oh, yeah, what did what, who will do. Tuseme this is wrong, correct. And then from there, what can we do? Hivi na hivi, shosho atafutwe. We know the truth and we assist. Kuna cases more pregnant than this one. Sawa sawa? Yeah.
Collins, hi, ni aje buda?
I'm fine.
Well, thanks for having me here. And one thing I agree with you is let us be sober, isn't it?
Yes.
And because of that, come bring Auka back. Where Collins, you umejua Auka wewe, okay? And people saying that Auka is part of this, that's nonsense. You know, Auka na noma too. And we can just discuss it in a sober mind. We give opinions because he is somebody who is vulnerable. And we all have different opinions. Obviously, you've been following this story, so you have more details than us, which we respect that. But at the same time, you know, let us listen to other opinions as well. Ati mjinga. Well, guys, so if you allow me, please, Collo, kwa heshima tu, bring Auka up. You know, he has some thoughts.
Can you air out your issues without bringing Auka? Are you going to listen to what Auka say, or what particularly are you talking about?
No, don't talk to me like that, Collins.
No, no, no. With all due respect, just say you are saying, and you know, you are not here to. You don't tell me who to bring. You definitely
I'm not doing that. No, I'm not doing that.
You don't tell me who to bring. Wewe sema lako na umalize. Don't dictate who I bring on my live. You go open your live and bring him up. What are you saying? Kwani mtandao ulichizi? Yes. TikTok depression.
Ya, habari zenu Collo, asante kunileta juu. Ya, hii kitu imeraise eyebrows kwa watu wengi, na huyu msichana ako na madharau. Wewe ulikuwa umesema ati maaskari wakienda huko alafu wanapewa 20K wanarudi. Maaskari ndio wanakuanga wazuri. Watu kama hawa tunatumanga askari huyu anaenda anachukua 20K, kesho yake mwingine anarudi anachukua 20K, kesho ile mwingine mtu anachukua 20K kama ni yeye mwenyewe. Lakini kwa vile huyu ni shosho, inatakana TikTokers wote tushikane mikono tujue tutasaidiaje huyu shosho. Juu mi kitu yenye ninasema huyu msichana si mzuri vile anaongea. I think alikuwa ameleta huyu shosho akuwe famous kwa hii social media, alafu kesho yake amnyonge, alafu arudi aseme shosho amekufa tuchange. That's what I'm sensing. So watu wasifikirie hii kitu ni kidogo vile iko, na hayuko peke yake. Tulikuwa kwa hiyo koti ya late Jacqueline, vile Don alikuwa anaongea pia anajuana na huyu demu. So ni watu wengi ndio wenye wanakula hizi pesa, si huyo demu peke yake. Lakini kitu yenye walikuwa wamepangia huyo shosho, huyo shosho hayuko in the safe hands. Hata mnaweza amka muende huko kesho msimpate, wanaweza muua juu ya pesa za TikTok. Na kitu ingine, kama huyu shosho amenunua kitu kama shamba, ni nani mwenye ako next kin? Juu shosho hana mtoto, hana lake. Nani mwenye anaweka hapo kama the next of the kin? Inaweza kuwa hata hizo vitu zenye wananunua, huyu msichana ananunua kwa jina yake. So shosho ako tu hapo kama squatter. So si kitu yenye watu wanakuja kwa TikTok ikuwe chai na waachia hapo. Tumefurahia juu kuna watu kwa serikali wanasikia. I hope Nyariwendo hautanyonga nyanya usiku, hautamnyonga. Tunangojea juu saizi kitu ikitendeka kwa huyo shosho ni wewe. Kesho yake asipoongea hiyo tap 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 ni wewe. So take good care of her because they are coming for you. Thank you.
Thank you Collins kwa kunileta juu.
Okay, depression. So guys, I don't know what to say, but everybody has an opinion. Given this is a matter of public interest, but I love a very sober discussion where there are no threats. That is why even when I was talking to Nyarawendo, I was very much humble and very much low. There were no abuses. We talked for over 45 minutes kwa Aiko live. There were no abuses. There were no nothing. So even if she's going to be arrested, still let us do that in the most amicable way. Because hata mwizi ako na rights. Lakini ya maana sana ni shosho aangaliwe. You cannot use Nyarawendo, you are here. You are a grown up man, woman. Usidanganywe na mtu fulani fulani fulani. Ukishikwa na mtu amue kupress up the case. Wacha hapo unasema mimi hata hii kesi yangu ilikuwa withdrawn. Upiga tu mdomo hapo. Those guys, let me tell you things in Kenya that you should never mess up with. There are two things only. Three things actually. Okay? Number one is the elderly. Number two, children. Number three, women. That is where groups zenye hujawahi sikia zinakujanga kutetea. Very dangerous groups like FIDA Kenya. Mnajua FIDA? Those are groups that zinakuanga na interest na vitu kama they, my friend, zinachukulianga case mbio mpaka useme we, kwani nimeua mtu? Those are very dangerous groups. They are there to take you down. So the elderly, the women and children. Unasikia Amnesty International, that is where sijui wamefanya, wameshachukua kesi bia na umeshapelekwa wapi, umewekwa 21 days upelelezi ifanywe. Guys, so I love it when you tell this lady the truth. Okay, yeah. Hii kiburi yako nayo hii atulie. Ubaya sijui nani amuadvise. Why is she pokering? Hata angekuja live unajifanya ni kama uko sorry. Unajifanyanga mjanja. Unajifanya ni kama, yeah, people are so illiterate on this platform. Kuja ujifanya ni kama we ni fala. Pole pole. Calm down, okay? Yeah. Usijionyeshe kushupavu. Just calm down hivi. Jifanye wewe ni fala hata watu waone wenyewe huyu dem ako. Sawa sawa. Kaa fala. This rudeness is nothing else. Now when unakupigia simu wako America, there is nothing they can do. If you want to be arrested, there is nobody who knows Auka that can stop you from being arrested. Hiyo nimekupromise here today. There is no call, there is no mysterious call Auka can make for you not to be arrested. So chunga sana. Haya, unasikia? Nilikwambia guys, TikTok live sijuangi nani na watch. Wewe unajua watu 1000 ni kina nani? Do you know them? Do you know them? Some of them are pseudos, some of them are women using men account, men using we. Nilikuwa nataka kuwapea story nyingine hapo lakini wacha ninyamaze. Sawa sawa. Yo, so be very careful. If a problem is there, be very careful. You never know who is watching and what is their interest on this case. You never know. Gone are the days people used not to be on social media. Everybody is social media nowadays. You don't know who is watching here. Bado napanda hapo na kiburi ati wacha polisi wakuje na shangwe. Sawa sawa. Ni hii live tu ndio tutakuwa tunajadiliana venye unafaa uachiliwe. Hii live tu. We will be discussing whether or not you should be released. Sawa sawa. Yeah. That is it. So we respect everything, we respect everybody, but whatever you've done is wrong. Sawa sawa. Yeah. Kila ambacho umefanya is wrong. Utilizing that old woman's ability, you know, wasting her time all over, you give her something, you know, that is wrong. Sawa sawa. Yeah, that is wrong. Ni mbaya sana. Sawa sawa, ni mbaya sana na ukweli usemwe, si wivu. Saa zingine si wivu. Guys, I believe we all went. Saa zingine si wivu. Kuna mtu ametumia hela zake akifikiria anasaidia. Okay? Yeah. Akifikiria anasaidia shosho. Mnaelewa?
Kuna mtu pahali anaona pesa zake, ametuma pesa mingi sana. Sawa, akifikira anasaidia shosho, but in recent hazikumfikia. Hiyo ndio issue. I don't know why you guys are not understanding this. Yes?
Hello.
Poa sana.
Hello.
Yes, sema.
Hello. Sasa
Sema poa.
Niko na swali.
Aha.
Nyawendo alisema ati Bosskhan hajawahi tuma Lion. Kama hayuko behind huyo shosho, amejuaje Bosskhan hajawahi tuma Lion? Hiyo ndio swali yangu.
Ndio hiyo.
Kumaanisha ni yeah, amejuaje? Mbona anasema ni Auka pekee? Kumaanisha ako behind hiyo account.
Oh.
Amejikaranga, amejiuza.
So, anakuanga hapo 24/7 ndiye ajue nani amegift nani hajagift.
Yes, exactly. Sa hiyo ni evidence.
Lakini si umejua guys, kuna mtu, kuna comment nimesoma hapa, mtu ameandika people are so illiterate on these streets. And by the way, si alisema kwangi hapo. So how does she know Bosskhan?
Na amejuaje? Yeah.
Mambo Collo.
Poa.
Sawa.
Okay, mi specifically nilipigia Wuod Fibi about the lady mwenye aliimba. Unakumbuka lady mwenye alikuwa anaimba from Nyarawendo's nini account? Wuod Fibi akaenda kwao. Do you remember? Mwenye alikuwa anaimba hii wimbo ya Florence Robert.
Najua huyo msichana, ule Zuchu.
Sasa Wuod Fibi alisema he dropped the girl because of this Nyarawendo. Alimwacha totally. Alisema, I have the recording, tuliongea na yeye. Akasema alidrop huyu msichana juu ya huyu Nyarawendo because Nyarawendo was using this girl badly, ndio maana alimdrop. Akasema God willing, siku yenye Nyarawendo atawacha huyu mtoto atakuwa in kumsupport. To mean kama Wuod Fibi ndiye alishajua Nyarawendo is using these kids kwa ubaya, akaachana nayo. Alisema yeye hataki sasa story ya huyu Nyarawendo.
Okay.
So this thing is totally true.
Sawa sawa. Guys, as this story unfolds, okay, as the story unfolds, we will perhaps know more, okay? Umejua uzuri ni wakati mwingine when something happens you get to know another thing through that thing. Si mnanielewa? Yeah. Hasa hapa kwa TikTok. Kitu kifanyika ndio mnajuanga mengi kuhusu hiyo kitu ama huyo mtu ama yale mengine ambayo yalikuwa yamefichwa. Kuna somo katika Biblia linasema kwamba kile ambacho kimefichwa katika mvuruguni, sijui mvunguni ama kunguni, kitakuja kuwekwa juu ya meza. Sawa? Yeah, so you cannot hide anything or everything under the table forever. Whatever is hidden under the table will one day come to be put on top of the table. Sawa sawa. Yeah, so I also don't like something on this TikTok. When somebody has done a mistake, people gather to praise the bad thing. That is when people form groups to support the bad thing. What type of a society are we?
Mambo Collo.
Poa.
Mimi nilikuwa nataka tu like kuongea na Nyarowendo. Alisha mess up, hakuna mtu afanyange makosa, lakini sasa venye anaichukua na kuongea na watu si poa. Kuna vitu tatu kwa hii maisha. Sorry?
Ameongea na wewe?
Ehe, hata mimi simeongea na yeye. Kuna ntiere ga dok piny, unaweza rudi chini uapologize useme nilikosa moja mbili tatu na maisha inaendelea, lakini sasa vile anaongea na watu si poa. Ashafanya makosa.
Sawa, asante.
Guys, there's a group of people on this platform. We call them out and me, I call them out. Kama kitu imefanyika, wacheni kuungana kikundi fulani kina support. We know you have friends, we have friends. When something is wrong, okay? Wacheni kusupport a wrong thing. Say the wrong thing first and then you make your stands later. Sawa sawa? Yeah. Hatuwezi kuwa mtu nyinyi hamuoni afya ya shosho, na baadhi yenye mnamsupport mna support kwa sababu either mko na interest na huyu dem na kadhalika. We know men, I don't want to talk much, but tukue na heshima kidogo. Sawa sawa, yeah. Let us not be supporting bullshit. Tusikuwe watu wa kupiga kelele kwa ma lives. I love it when I talk, you talk, we reason, we say, "Oh, okay. Solution hii." Hata tunasahau hiyo story. Hivyo. Sawa sawa? Yeah. So hatutaki kuona kila mtu sasa anakuwa, oh, mara people throwing tantrums left, right and center. Sawa sawa? Yeah. So Nyarawendo, if you want to do mboka, you just open your live, leave the elder alone. Sawa sawa. I know it is a brilliant way of making money because of the sympathy thing. Ni kama useme mtoto wako ako na cerebral palsy, kila mtu atakugift, ama mtoto wako ako na motor neuron disease, ama bwana yako ama mama yako ama nani ama nani, as in there are ways of killing a rat and that is just among them. Sawa sawa. People will, the sympathy aspect of it. Okay, so for her also it was the sympathy aspect of it. We agree, but at the end of the day it is wrong. We are not agreeing, but it is wrong. Sawa sawa, yeah, because kuna wale walitumia hela zao wakifikiria wanamsaidia eti yule shosho. Sawa sawa, yeah. Tumeelewana? But kwa njia moja au nyingine alikuwa anatumika vibaya, alikuwa anatumika vibaya. And number two, Nyarawendo, you're not smart. Yeah. I think if you are behind this, then you're not smart. You ought to have been smarter. Smarter. Number one, you could have first of all started by improving the life of this shosho. Wacha nikupe sasa from the school of thieving. Okay, I graduated with a degree in thieving, first class honors, Kenyatta University. Wacha sasa nikuchanue. You are not smart. In fact, you are a woman. You could have first of all developed this shosho. Sikiza sasa vizuri, ungetengeneza maisha ya huyu shosho kwanza, alafu sasa wewe uanze kukula sasa polepole pole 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 pole. Okay, there is something called cognitive thinking. Okay, yeah. You first of all lay a ground for your thinking, then you think such that when somebody tries to differ with your thinking, you have a ground. You can just go very fast and then you erase a path. It is called the lateral way of thinking, and then you move forward. But the problem is you acted with greed. Mi nasema ukweli, you acted with greed. Uliendeshwa na tamaa. Hii kitu, hii ni mboka ilikuwa imejipa salale. Hii ni mboka ilikuwa hapa, ungenunua gari, shamba na ujenge bila mtu kujua. Wacha sasa nikwambie, hii ni mboka ilikuwa imejipa ya kuotea mbali. By the time watu walikuwa wanakuja kujua, you could have made a lot, a lot that you yourself ungekuja na uapologize because you know, hii ni mboka, ladies and gentlemen, hii ni mboka ilikuwa imejipa 1000% hapa.
You couldn't have neglected this lady, this shosho. Ungekuwa unamweka kwanza, progress yake ionekane. Kama ni nyumba unajenga, unaweka foundation, ungemjengea semi permanent, ubomoe hiyo na uweke semi permanent. Semi permanent is around 800, 500, 400,000. Ungejenga kitu haraka. Aya, je. So that when people scroll her page, wanaona kumbe nyewe pesa yetu inafanya kazi nzuri. Sikiza vizuri, from the school of thieves. Listen to this. Ungefanya kitu kingine, as in you could have done something to catch attention, to be seen as if this grandmother, kumbe pesa zetu zinamuinua. Ha? Wacha tumsupport. But you are driven by the, ni kama mali safi, tamaa ya pesa, tamaa. Sawa sawa, yeah. Tamaa, tamaa. Hii ni mboka ingine. After 5 months you could have very far. Ungekuwa na post hapo, "God thank you," unaambia shosho Mungu ashukuru, na una record live watu na unaweka foundation imeanzwa, nyumba haraka haraka, materials zimemwagwa, watu wanaona yenyewe shosho anainuka, na watu wangemsaidia guys, watu wangemsupport. You all don't know. Guys, from the school of thieving, there's something called, okay, actual sense when it comes to a dirty mind. Nawafundisha. This is how it works. Before you do something to frustrate somebody, start by doing something to please them. Yes, from the school of thieving. That one I learned in second year. Kabla frustrate mtu, anza kwa kumfurahisha. So that katika ile harakati ya kufurahia, frustration ikiingia, hataona ni frustration. Katika ile harakati ya kuiba, watu hawatasema unaiba juu yenyewe shosho amejenga hii, lakini amelipa loan. Loan mwenyewe hujui ni pesa ngapi. You are a mumu man. You are a mumu man. We, lakini hata we pia hata uketi chini ujiulize, hiyo ni nini unajibu? Sijui loan ya pesa ngapi, sijui alikuwa loan ya wapi. You are a mumu man. You are a mumu man. Vitu kama loan could not have been in the picture. You are a mumu man. So sawa, yeah. Before you steal from somebody, make them see the value of their money. Make them see the value of their money. Yeah. That is the third law of thieving. It is called a deep, it is called what? A deep thought reverse thing. Huh? Deep mode reverse thinking. I don't know. Nimesahau hiyo shule. Nitoka shule kitambo. Deep mode reverse thinking. So yeah. You make people think you are helping this woman, but really says you are not. Through visible. Let me not advise this lady. Wacha ninyamaze. So guys, that was it. That was a very saddening night. And just as usual, people will support her. Si mnaona? Sasa nyinyi mnaona? Wezi wanasupporting tu wezi wenzao. But with me, guys, I have no bad blood with Slim, with Nyarawendo. I have no bad, I don't even know the shosho. I have no bad blood with anybody. But the only thing is, if you're used to brainwashing people, If you're used to going to other lives to quarrel, usikuje kwa live yangu. Here I drop even the founders of TikTok. Even the owner Shukuo. Unajua ule Shukuo mwenye ule HR. Yeah. Ama ni CEO. Anaitwa Shukuo ama what? Shaukuo something. Akikuja hapa nitamshukisha. Because if you don't respect other people's opinion, don't force them to buy your own opinion. Sawa sawa. Yeah. When something is wrong, is wrong. Mimi mnajua, me have been standing with the truth. Even if I stand alone. Under normal circumstances, I have been standing alone. Sawa sawa. Yeah. Yeah. Na nyinyi gifters, Auka. Auka, you know you're one of the most biased gifters on earth. You don't gift people who need gift. You gift people who have viewers. Do you? Kikurambe. Kikurambe. Kikurambe mpaka mutii. Because people on this platform also, you know, they gift for attention. Live yake kuna watu 40 watching. Why would I send 100? Live yake kuna 1.5K. Lion the Kitling, meow. Kikulacho kikurambe pia. Na kikukulacho kikunyongwacho kitakunyonga. Because most of you, you do this thing to be recognized. I don't know what is it with the fame on TikTok. Huh? What is it with fame on TikTok? Whereas on other platforms, people don't even know you. A celebrity or a social media sensation or influencer is a person who has a massive recognition on at least 3 out of 5 major social media platforms. And I repeat, an influencer or a media sensation ni mtu anajulikana in 3/4 of social media platforms. Winjo maber? Yeah. TikTok is just one. In fact, when you uninstall the app, nobody knows you again. So let us learn to appreciate people also, not by what we think is there, but vitu zingine. Sawa sawa? Yeah. Mtu anaweza kuja kwa guest. Why am I talking too much like that in the middle of the night? Why? Why am I talking too much like that? So guys, today, unfortunately, hatukuwa na unga today because, I mean yesterday, because I was busy at the same time. Foreman alinipigia simu huko kwa mjengo. Foreman akasema that I told you guys there were no cements and cocots and mujang. Okay, yeah. There were no cements, cocots and mujang. Hakukuwa na simiti, kokoto na mchanga. So foreman akasema leo zilikuwa zimeletwa. So I had to go there and see that indeed zilikuwa zimeletwa ndio mjengo uendelee. So I was not live for the better part of the day. Sawa sawa, sikuwa live. Kuna mtu alikuwa anahitaji usaidizi wa kifedha, usaidizi wa kiafya, kimwili, kingono, kiakili, I was not there today. Sawa sawa, yeah. Lakini kesho pia ni siku. Sawa sawa, kesho pia ni siku. Today I also got home late. Hiyo time nilikuwa live, I got home late. I was going after some other things and then I went to pick my wife. She had traveled yesterday morning for the burial of her very close friend. So she came and she was dropped at a very far point. So I had to make sure I go pick her and then I bring her home. Sawa, so poleni sana. Poleni. I think you guys, you can live this life at will so that we go back to normal things. Kama hujanifollow na uko hapa, naomba unifollow. Sawa, yeah. Kama hujanifollow, naomba unifollow.
haven't followed me, please follow me. Hiyo unga huwa inapewa kina nani? Siku unga itakuwa inapewa, utaambiwa. Sawa, yeah. We are not here to answer some questions. Hawa ni akina nani? Unataka aje? Guys, hata sijakula. We came home late. Mama alipika na amelala, hata yeye hajakula. Amepika tu na akalala. I will wake her up in the middle of the night, maybe 4 a.m. akule. She's very sleepy. She woke up very early yesterday. She slept late because of other things. So she came back very sleepy, and then, you know, she's trying also to withdraw the baby from breastfeeding. So maybe maziwa imejaa kwa nyonyo. So, and other things. So she's very fatigued. She's very tired. So I just made sure amelala hata bila kukula. Alikula mchana, alikula late. Itamsaidia. Hawa ni akina nani kama Brownies. Mama Brownies.
Sasa.
Sema.
Okay, ni mimi nilikuwa hapa mchana nikakuelezea kuhusu mtoto mwenye aliuawa.
Unataka aje sema?
Okay, Collo, nilikuambia tu nataka support yenu.
Kesho ukuje usiku wa manane.
Things are not
Usiku wa manane en support mar Okombe. En support mar Okombe usiku wa manane jowadu. Siwezi fungua live nikae na amani bila watu kukuja hapa na mashida zao. How many hours do you sleep? As far as I am done sleeping, on my normal days, so on Mondays I don't sleep. Tuesdays I don't sleep as well. And Saturdays, those are the days I go to thief. I thief on those days. So Wednesday, saa zingine Friday, Thursday, I'm always available. I do a lot of PS at night on those particular days because waking up the following day najuanga niko home. So mnaona, si mnaonanga siku zingine nacheza live, nacheza PS usiku. Si nyinyi pia mnajua timetable yangu. Some other days nakuanga hapa nikiserve chai nikicheza PS, ama wakiserve chai na focus na PS. Si ndio? Those are the days najua kesho asubuhi hakuna kwenye naenda. But those aforementioned days mnaonanga hata sikuangi live. Most of those days sikuangi live usiku. So yeah, you know, I have a family and a man do not depend on bread alone. Yeah, sometimes you have to give them potatoes, sugar cane and other things. So yeah. Si mnajua mimi ni mtu hana maisha guys. Sina maisha. Sina chochote, mimi ni maskini. So that is part of life. You have to agree that kuna kukosa, kuna kupata, kuna pia kukosa zaidi. Do you make money playing PS? How do you make money playing PS? So yeah. I make money through thieving. I'm a thief by profession. But yeah, it is part of life guys. Usiwahi kosa kukosa. Usiwahi ogopa kukosa. So we lack. Follow up huyu mama. Huyu mama anataka usaidizi, hatujaona mtoto. Alisema mtoto ameumwa na nyoka. Live yangu iko na very strict conditions. If you see I'm not doing her the right thing, open your live and do her the right thing. Here we don't help people without seeing people we are helping. She said a kid was bitten by a snake. Okay. I told her, can you go and let us see the kid in question? She said she will go there.
She came back when I was not live. I had rushed elsewhere. Okay? So now that she's coming at this time, what is it that she wants us to do? She said madaktari wamegoma. Hakuna madaktari kwa hospitali, most of them hawarespond, which is true. As your host, what am I supposed to do? What am I supposed to do? Hi Robin, people have problems. Hii live nimesaidia watu. Have done beyond what you can imagine. Beyond imagination. You getting the point? This is where watu wamefunguliwa nyumba, biashara, sijui what, sijui what, wale tumetoa hospitali, wale tumepeleka hospitali, wale tumefanya nini. We don't go around telling people what we've done. But at the same time, we don't need to be good to everybody. Sawa sawa? Yeah. So Mama Brownies, uko hospitali ama uko wapi? Where are you at the moment? Because mchana I was not there. So kama uko kwa hospitali, fungua kamera tuone mtoto. Then uambie what do you need. Sawa sawa. Wakati mwingine avoid a lot of explanations. Vitu sema tu maneno matatu tu and then uache mtu akuulize maswali. Sawa sawa. Yeah. So if you can see the baby, sawa. Sisi hatukatai kusaidia. Tumesaidia wengi sana. Na mimi furaha yangu ni kuona wale wako katika hali ya chini kimaisha wamepata usaidizi. You never know. Hata mimi nilisaidiwa. I grew up from a very humble family. Very humble. Familia yenye hata haina mbele wala nyuma. Sawa sawa? Yeah. So I feel good nikisaidia mtu. That is why I do the unga thing. Because najua kuna mtu mimi tumewahi kosa mpaka tunaenda kuomba jirani. Tulikosa mpaka tunaenda kukula zile mboga za ushago bila mafuta. Sawa? Yeah. Ako wapi? Mrere, hebu pandisha huyu msichana tena. Kama ni mama mzuri kukuita msichana. Kuja fungue kamera. Mama Brownies. Hello.
Yes.
Ulisema, hebu sema shida ilikuwa nini alafu fungue kamera. What is the problem? Then open your camera.
Mama Sabo. Nilikwambia mtoto aliumwa na nyoka. Pole.
Aliumwa na nyoka, right?
Okay, aliumwa na nyoka then wakikimbiza hosi akiwa kwa pikipiki akaanguka, wakaangushwa na pikipiki still hiyo mguu ikaumia. So anauma sana.
Hiyo ilikuwa siku gani?
Ilikuwa juzi kwa saa hii ni siku ya tatu sasa kulala hapo hosi.
So hospitali imefanya nini so far? 3 days later?
Okay, wamekuwa wakinituma madawa na mweka. Nimekuwa nikituma madawa na mweka. Wanamweka wao wenyewe, wanamdunga, hakuna ile kitu wanamfanyia, ni maji yenye wao wanamwekea.
So So amekuwa akipewa dawa, right?
Okay, nimekuwa nikinunua lakini sioni change.
So what is now the problem? Unataka sisi tukusaidia aje?
Okay, nilikuwa nataka support at least nimpe nimchukulie referral mahali atasaidika juu hizo siku sioni change. Sasa leo ndio wamekuja wakaniuliza nyoka yenye iliuma mtoto, then wakaniandikia dawa ingine inaitwa Penman ile ya kutoa sumu. Kumbe kutoka hadi saa hiyo hawajaekea mtoto dawa ya kutoa sumu.
Ebu tunaweza muona mtoto hasa kule ambako umeumia, hata tuoni chochote. Kwani hiyo hospitali haina mwangaza? Ebu flip camera utumulikie. There's nothing we are seeing. Hatuoni chochote.
We, nakaribiwa aje?
Ah, Hapo kwa kamera, hapo pale pa kufunga kamera, kando yake kuna ka box kengine kako hapo kadogo. Finya tu utaona kamera ikigeuka. Sasa umemute nini? Na ujue hapa mtu hawezi niibia, mimi ni mwizi, so usiate ukuwe una mpangilio yoyote. Sawa sawa, yeah. Usikuwe na yani, kwa akili yako usikuwe na mpangilio yoyote ya uwizi. Mimi mwenyewe ni mwizi. You'll be wasting your time. Flip camera. No, I'm just giving a disclaimer. Usikuwe na mpangilio yote of any nature ya uwizi. Sawa sawa, yeah. Usikuwe nayo. Flip camera.
Nimtoe ama?
What do you mean umtoe? Flip camera.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.